Ngapi wamefurahi? Ngapi wamefurahi? Basi wahubiri, nataka wahubiri wanne, nataka watu karibu wanne wafungue vitabu vifuatavyo. Kitabu cha kwanza neno tutapata katika Waefeso mlango wa 3:14 mpaka 21. The book of Ephesians chapter 3 14 to 21. The same Ephesians, Paul the apostle to Ephesians chapter 4 1 to 7. Kitabu cha pili tutakipata katika Romans, Warumi, Paulo kwa Warumi 15 12 mpaka 13. Cha tatu ni kitabu cha Mitume, the Apostles, the Letters of Apostles, chapter 2 42 to 47. And then lastly, kitabu cha Yohana, John, the Apostle John, in the Gospel of John chapter 17 from 20 to 26. I welcome our people, the church without walls, the church on online. I welcome you today. The service, we are in assembly of Netima Church. So we welcome you in our service. God bless you as you watch the sermon. Pigia Bwana makofi. Yeah, mjue Revival. Wana Revival, mjue kwamba tuko na YouTube ambayo ni Revival Prophetic Living Ministries. Unapofungua, you subscribe and then you share. You subscribe and then you share. People in Uganda, you just write. Maybe give him a mic, give him our media, Isaac Opilo. Our media man is called Isaac Opilo, and I know he's our member. Cindy Isaac.
Amen.
So Isaac, can you give the people the direction, what they are supposed to do?
Ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Ndio, tumekuja hapa na mimi napigia Mungu aliye mbinguni magoti ambaye ametuunganisha tuwe kama familia pamoja na familia ya mbinguni. Hai hapa imeandikwa, for this reason I kneel before the Father from whom every family in heaven and on earth derives in his name. We are now the family of heaven. So naposema kwamba sisi ni familia na sisi ni ukoo, sisemi tu. It is written. Tunaunganika pamoja na familia ya wapi? Ya mbinguni. Ndio.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Na nena kwamba Mungu wa mbinguni ambaye ni tajiri aweze kuwaneemisha wana Revival ili tuweze kuwa pamoja, tuweze kupendana, tuweze kuhubiri injili hii kwa hofu na kunyenyekea, bila mawaa, tulihubiri neno la Mungu jinsi lilivyo.
Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Muwe imara, mtu wa ndani, transformation. Wakati umeokoka, hatutarajii ubaki vile ulivyokuwa. Wakati umempokea Kristo, we expect a new person, a new believer, transformed, transformed to the word of God. Kiumbe kipya ambacho kimebadilishwa. Baadhi yetu tuna tabia ambayo haimpendezi Kristo. Tuna tabia inatoa watu kwa Yesu. Tuna tabia inafukuza watu kwa Yesu. Kwa hivyo kama mwana Revival, wakati utaonyesha mwenendo wa familia ya mbinguni, kuna watu wataokoka kwa mwenendo wako mwema. There is people who will be saved because of watching your character. That is a character that is worthy the salvation. Amen.
Amen.
Lakini ikiwa wewe umeokoka na unatusi watu, wewe umeokoka lakini unafanya vitina, umeokoka na wewe ni mwizi, umeokoka bodaboda wenye wanatakana waokoke wanakupeleka kwa waganga. Kuna watu senior hapa, bodaboda ananiletea ripoti, nimepeleka mama fulani kwa madawa, na bishop nilimpata kwako, nilimshukisha hapo kwa gate.
Na nikashtuka sana. Wewe tunakujua, you pray for people, you serve. Lakini alienda kwa mganga. Hata bibi moja hapa hapa ni kiongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilishtuka sana. Najua nikimwambia sasa atatoroka. Lakini namsamea tu.
Amen.
Revival inajulikana. Hii revival inajulikana. Ati nibombisie busamana namurera papa, namurere mayuyo yo mukhanana. Bwana yake ni mtu fulani, nilimpeleka kwa mganga mahali fulani. Akapewa madawa. Ona sasa huyo mtu ameondoa huyo boda kwa Yesu, hajamuondoa kwa Yesu. Ili hali hapa watu wanapona na watu wanafunguliwa. Yenye utafanya kwa giza itafichuliwa mchana. Kwa sababu Mungu hakubali jina lake litukane. Some of you area ambayo mnatoka mmefanya watu hawaokoki. You are not transformed. Paulo anaongelea mtu wa ndani. Ukiona huyo mtu inamaanisha mtu wa ndani bado ni mtu wa ulimwengu. Yeye ni Mkristo tu kwa mwili. So Paulo anasema nini? Rudia tena hiyo mstari katika jina la Yesu.
Mstari ni wa 16. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake
Awajalie kwa utajiri wa utukufu wake
kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani
katika utu wa ndani. Neno linaongelea mtu wa ndani. Wakati unaona unafanya dhambi na hakuna kitu kinakutisha, inamaanisha wewe mtu wako wa ndani ni mtu wa ulimwengu, ni mtu hajaokoka, ni mtu wako katika mwili, ani kubili kulia ngaki. Na unafanya area yako watu karibu 20 wangekuwa hapa, hawako hapa. Kwa sababu nakujua. Mimi natoka Musikoma. Na ndio ujue kwamba natoka Musikoma na nahubiri neno la Mungu na watu wanaokoka, huyu anatoka Musikoma. Nilisikia tu anasema, "Papa, nimekuangalia niko nakufuata." Haya, wengine wako wanakuja na kanisa kutoka Church of God. From Musikoma. Ambia jirani, wewe ukijiangalia vizuri, wangapi umefanya wameanguka neno? Look at your neighbor. Mwambie wewe tu nikikuangalia vizuri, umefanya wangapi wakose kuokoka kwa sababu ya mdomo yako na mambo yako. Amen. Mimi huyo ananifuata. Haya, muandae pembeni. Wewe umjui, lakini anakuangalianga tu every step. Na anaweka tick ama anaweka X. So the word of God is talking about the inner person. Work for the inner person. Hallelujah. Ikholwa. Ikholwa byefwe bijali byakila likanisa.
mioyoni mwenu,
Kristo akae mioyoni mwenu.
kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Bali Yesu kekhale mukarikari. May Jesus dwell in your hearts. Yesu akae ndani ya mioyo yenu. Ndiyo utajiri wa kiungu. Kwa neema tuweze kuzalisha matunda. Yesu akae ndani mwenu namna gani?
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani
Kwa imani. Ukisema wewe umeokoka, unamfuata Yesu. Bali nolola likenda liwe mwana wa Daudi, nolola kukenda liwe mwana wa Daudi, nolola kulomba kwewe mwana wa Daudi, nolola kulomba kwewe mwana wa Daudi, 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 mwana wa Daudi, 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 mwana wa Daudi, nolola kuchaka kwewe mwana wa Daudi, nolola kuchaka kwewe mwana wa Daudi. Kwa hivyo ati ukiangalia kutembea kwake ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Ati watu wakaangalia Petro wakasema huyu anafanana kama ni mtu wa Yesu, mfuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Alikuwa mnyenyekevu.
Hao maaskari waliona unyenyekevu, wakaona vile amevaa, wakaona vile ametii, na wakasema huyu ni mfuasi wake. Waliona nini? Mienendo yake. Uliza jirani yako, je, mienendo yako inafaa wokovu ama inatoa watu kwa Yesu? Mienendo yako ni aina gani? Uliza jirani yako, mienendo yako ni aina gani? Inamfaa Yesu ama inamuondoa Yesu? Na ukiangalia hata mavazi yako, unafanana na Yesu ama unafanana nani? Nolola likenda lile mwana wa Daudi, nolola mwana wa Daudi, nolola kulomba wewe mwana wa Daudi, nolola kulomba wewe mwana wa Daudi. Amen.
Amen.
Wengine tunajificha na kukumbura. Tunajificha na tunakumbura. Yaani tunakunywa kidogo, tunakunywa mapya, tunakunywa pombe, na watu wanaona wewe ni mwana revival. Sasa wakikuja hapo wanafikiria mimi sihubiri juu ya pombe. Kuna kazi inafanya huko nje, inafanya katika familia zetu. Watu hawezi kukufuata tu. Onywa mara waokoka. So matendo yetu yanaweza kufanya kanisa la revival likapendwa. Matendo yetu inaweza ikafanya kanisa la revival likatamanika. Na matendo yetu inaweza ikafanya kanisa letu la revival likatukanwa. Na unapotukanwa kwa sababu umevunja neno la Mungu, si mimi nitakupiga, mwenye kanisa atakupiga. Na mwenye kanisa ni nani? Ni Yesu, mwana wa Mungu. He is the only one that paid the price by giving his own body, his own life. Usifikiri atakuacha bure. Na wakomasa Yesu kwa sababu yako, na kuhakikishia you will pay it dearly. Si mimi nitakupiga. Wakati mtu anaanza kupigwa ati, oh, kanisa letu, unajua mtumishi anafunga, sijui ananitumia nini? Mwenye kanisa anadai jina la. Sasa unaweka jina lako kwa matope. Endelea.
Narudia mstari wa 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Angalia jirani yako. Turudie hiyo maneno sisi sote. Nyosha kidole kwa jirani yako. Mwambie, haya, hubiri, wewe hubiri watu wakinyoshana kidole.
Kristo akae mioyoni mwenu.
Haya, anza hivyo pole pole tu. Anza.
Kristo
Sisi sote Kristo
akae
akae
mioyoni mwenu
mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na jina na msingi katika upendo.
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Upendo. That is what Christ sees or is looking us to have. Tuwe na shina la nini? La upendo. Ambie jirani yako, uko na upendo? Ama tumekaa tu na unanichukia? Mimi nikionanga tu huyu, nasikia tu kutema. Basi wewe uko kanisa lakini wewe ni adui wa msalaba, wa msalaba. Ambia jirani yako, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mpokee, umfuate na utaona mabadiliko. Mtu apigie Yesu makofi. Amen. So nyote vile mko hivyo, huwa napata ripoti zenu. Zingine napata tu physical. Siwezi sema ati natabiri.
Zingine nasipatanga tu. Wengine nimekaa tu, mtu anakupigia simu. Mtumishi uko wapi? Sema niko hapo kwa nyumba. Huyu mzee haina taska. Hey! Male mbale ndiye sendile rusimu tawe. Nasema watu wananijua hii town. Watu wananijua. Watu wananijua. Mwingine ndio huyo amekata kona. Tunaweka Yesu wapi? Kwa msalaba. Kila ino ne kwaebwa. Ne kwaebwa. Ne kwaebwa. Ne kwaebwa. Ne kwaebwa. Ne kwaebwa. Tuache vitina. Tuache vikwazo. Watu wanashiriki kanisa watu mbili na hawasalimiani. Surely hawasalimiani. Si unachoka tu kuja kanisani? Kaa nyumbani. Because unachoka tu. Unakuja kanisa lakini unatakia mwenzako mabaya. You are wasting time. You are wasting time. It is better sit at home, dance. Weka ndombolo ucheze kwa nyumba yako. Because hakuna mbingu unaenda. Wacha kusumbua Mungu. Amen. Ati neno la Mungu likae, Yesu akae ndani mwetu kwa wingi. Wamama, unapovaa hiyo kitambaa inaonyesha utakatifu. Heshimu hiyo kitambaa. Vazi ambalo unavaa light blue hilo linaonyesha neno la Mungu. Kwa Yesu. Unaonaje? Kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu tunatuma tu Kennedy Uganda and we know he's safe. Hatuna wasiwasi. Kwa sababu gani? Yesu. Tunatoa nani? Mwenye alikuja hapa hapo wapi? Ah, ndio huyu. Anatoka Matisi, anakuja tu hapa na wanampokea. Kwa sababu ya nani? Yesu. Ambia jirani, kuna rafiki anashinda Yesu? Jesus, the best friend you can have. Amen. Yesu rafiki wa ajabu wa kweli, hawezi kukusaliti, hawezi kukuacha, mchana na usiku ako na wewe. Ambia jirani, pokea Yesu leo.
Pokea Yesu leo. Amen.
Endelea.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Au tuyawazayo. Angalia jirani yako, mwambie hoparas. Unafikiria juu ya nini? Maandiko yanasema ufikirie juu ya Yesu. Amen. Think about Jesus. Dream about Jesus Christ. Then your life will be better. Your life will be better. Endelea.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. 21.
Ndio.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu.
Atukuzwe Yesu leo katika kanisa la Netima na katika muungano wetu. Yesu atukuzwe.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Kanisa lote liseme amina. Watu wa assembly ya Netima, tutatembea pamoja. Sisi sote tutatembea pamoja. Tutapendana. Tutaishi kwa umoja. Tutaishi kwa umoja. Kwa upendo. Basi tukifanya hayo yote, tukiomba baraka gani leo, Mungu atashukisha. Any blessing we want from heaven, once we fulfill this word, that heaven is, wanasemanga nini? The sky is the limit. Otherwise baraka za hapa tutapata. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mikono yangu hii haina matatizo. Forgive and forget. Ukipiga magoti unaambia Bwana, fungua mtoto wangu. Mtoto anafunguliwa? Anafunguliwa. Nataka hii. Bwana anafanya nini? Anafanya. Amen. Amen. Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile. Imani ilienda wapi? Kitabu cha pili.
Kitabu cha pili mnamepata? Imani ile ile, imani ilienda wapi? Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Umoja ule ule, umoja ule wa kwanza, umoja ule ule, umoja ulienda wapi? Umoja ule ule, umoja ule wa kwanza, umoja ule ule, umoja ulienda wapi? Kutoa kule kule, kutoa kule kwa kwanza, kutoa kule kule, kutoa kulienda wapi? Kule wa kwanza, kutoa kule kule, kutoa kulienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Oh, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya Yesu, imani ile ile, imani ilienda wapi? Ya Yesu, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya Peter, imani ile ile, imani ilienda wapi? Ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya Paulo, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya Elijah, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ile ya Peter, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya Yesu, imani. Vizuri. Walikuwa na keti masaa kama saa 9 hii, Peter angepita tu vile anapita hivi na watu wanapona.
Amen.
Anapita tu. Si atawekea mtu mkono, akipita tu na sisi ndio sasa kukukula.
Amen.
Kuomba kule kwa Peter. Kumeenda wapi? Wahubiri hamtembelei wagonjwa. Hamtembelei wenye wamelemewa. Hamuna upendo. Basi watu watakuja kwa Yesu. People cannot come to Christ. Kama tumejipea vyeo, hatutembelei watu, hatufanyi makesha. Kanisa la Revival, wachungaji mpange makesha kwa makanisa yenu. Mpange makesha, mpange uinjilisti house to house. Hana kwanza kuwa tu mkubwa. Unaona watu Jumapili? Hapana. Tembelea watu. Imani ile ya Peter. Yes. Na kanisa litazidi. Omba mafuta kwa ulimi. I as a prophet I can rebuke. Lakini wewe kama si nabii usikemee mtu.
Sawa.
Hauna hiyo madhamu mamlaka. Mimi ni nabii, niko na hiyo ofisi. Nikinyoshea mtu na niko kwa ofisi. Na wewe ni mchungaji. So utamnyoshea kidole lakini kumrudisha hauna hiyo neema. Mimi naweza kemea na tena unapata tunacheka. Papo enenya namukemea no kunywa na kunywe soda. Neonga kemea na wobo mkhongo. Sasa huyu nitamkemea kabisa lakini akukula ni mlanja kuba. Bwana asifiwe.
Amen.
So neema ni tofauti. Tumepewa neema tofauti. Usiende mahali useme mimi ni mkali. Mkali wewe ni nani? You are not a prophet. Me am a prophet. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I rebuke, I know how to restore. But you rebuke, you don't know how to restore. Kanisa inakosa what?
Watu.
So lazima utambue neema yako. Ambia jirani, tambua neema yako.
Tambua neema yako.
Usiingie neema si yako.
Usiingie neema si yako.
Amen.
Amen. Bishop wera ahwetse
Amen. Amen. Mafuta yenye Bwana ametupa ni tofauti.
Tofauti.
Kuna watu hapa mimi ndio nawaweza, wewe wawezi. Kuna watu hapa mimi ndio nawaweza. Wewe huwezi, uhera kuise wacha ke mundu yote kana ku. Atakutwanga. Mimi sijatuma wewe, sijatuma wewe. So imani, kila mtu ana neema tofauti. Yes. Amen. Amen. Grace. God has given us different graces. So walk within your grace. Mipaka si yako siingie. Mimi nimepewa neema kadhaa. Ni mimi peke yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa ngono nyala Griffin huyu. Nani mwingine anaweza Griffin hapo? Kaza kushuta powerful. Senga no munyala oka muchayota. Esikiki ndo alimika bachile na ali sasa ndi wenywe mimi sio klasi yako Mika. Mika kecha alipapa Yesu sasa ni leo rudita. Ano ochilo. Ochilo sina. Ali mimi si kiwango ya. Naambia mukhongo mwene keche sasa weka kose ndipo. Sasa neema ni tofauti. Bwana asifiwe. Amen. Usitumie tabia yenye mimi natumia. Mimi niko na Yesu. Na niko na authority, niko kwa ofisi. Niko na neema. Hallelujah. Amen. Yeah. So kanisa letu inakuwa kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya kufunga na kuomba na makesha. Kama huna neema ya kukesha, kama ni pastor, ambia mwenzako, ndugu wewe naona unajua kuimba, niko na kesha. Kuja saidia mimi. Kuja back up. Sema back up. Yes. Sasa pastor mko hapa. Ita within river. Revival. That's all. So evangelism, collaborate, back up. Yenye hawezi ita mwenye nawe? Hawezi. Wewe kama hujui kuimba, ita Kenneth akuimbie. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana kusema shetani na maana wewe kale sasa. Soma tuone katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tukifanya hivyo kanisa letu litaboreka na litakuwa kubwa zaidi. Baraka zitashuka. Mimi watu wangu tukiwa kitu kimoja, hakuna mtu ataua mtu hapa. Sisi sote tutakuwa wazima, tutabarikiwa, tutainuliwa, watoto wetu watainuliwa, tutapanuka katika. We must differentiate prophecy, office of the prophet. Those are two different offices. Tusi confuse? Si tukiongea kwa ndimi sasa wewe ni nabii? Hapana. It is speaking in tongues. In tongues for the better, for the maturity of the body of Christ under one spirit. Holy Spirit. Ni tunda la Roho. La Roho. Si ati mtu akiongea kwa ndimi basi yeye ni nabii. Hiyo hapana. Kuongea katika ndimi ni neema, ni tunda la Roho. La Roho. Are we together? Yes. Msome wa Korintho 12. Basi mimi niko nahubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiona nahubiri, mimi niko ofisi ya Ambrose. Ana saidia mimi niko kazi yangu. Amen. Amen. Sasa mtu asiongee katika ndimi sasa yeye ni nabii? Hapana. Ni kwa neema. Just be faithful speaking tongues. God who gives all the grace will lift you up once you are faithful. Endelea.
Kwa unyenyekevu wote na na upole, kwa uvumilivu.
Kwa unyenyekevu wote na upole, Na uvumilivu. Wengine hapa hamvumilii. Kanisa, dawa ya kanisa kujaa ni kesha, ni kuvumilia, ni kutembelea watu, kuwainua, kuwa encourage. Mimi singevumilia, singekuwa hapa. But nilivumilia. Je, nyinyi nyote mkaniunga mkono. Na kuna wale hata wako mbali sana, hawako hapa, lakini wametuunga mkono. Kuna watu wako Nairobi walitoka, wanafanya kazi, wako makanisa huko, lakini fungo lao la 10 ni hapa. Sadaka zao ni hapa, lakini wako Nairobi, wako Mombasa. Bwana asifiwe sana. Amen. And even abroad. Why? Uvumilivu. Lisha mtu neno.
Umutembelee, umu-encourage. Taka vitu vitakuja. Pana kupeana orders. Amen.
Mkichukuliana katika upendo
Mkichukuliana katika upendo. Leo tumechukuliana katika upendo, ndio sababu tumeacha tiles, tuko wapi? Ikifika wakati kutaka vitu vitakuja. Amen. Amen. Upendo wa nani? Yesu. Upendo wa nani? Wa Yesu. Imani ya nani? Ya Yesu. Na mitume. Endelea.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Katika kifungo cha amani tujitahidi kuhifadhi umoja wetu.
Amani.
Mtu aseme umoja wetu. Umoja wetu. You beat one bee, the whole bees will beat you. Amen. You attack one bee, the whole bees will look for you. Amen. So you attack a member of revival, the whole members of revival will come for you. That is my vision. Kila mtu sema amen.
Zaidi ya miaka 20 imepita.
Miaka 20 imepita. Ukinijua na bado unaifuata. Wewe ukiona tu mwanaume kama huyu anafuata mtu miaka 20, unafikiri ni mchezo? Ne wewe ani hata miezi kibili mundu aliyosenjata nje ni kharasi. Ima. Nese 20 kisamsi kando ndahosa. Nimandi characha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mapasta bana. Bana bachire mu kanisa bandu kaba uyi. Ipe kono no mundu ni shida si you know. Shida gani hii sasa? Hallelujah. Amen. Maimilika ino. Kimiaka kinga mai. Sema kwa miaka yenyewe unajua mimi. From 06 19 years. My Beatrice. Washirika wako ni miaka ngapi? Na wamechoka. Wamechoka tu. Yaani kuna wale wameleta wamesema tumeshukuru sana. Ambia tu Bishop, mama, piga mama makofi. Mama ndiye analetanga ujumbe. Kalipolesa pa poli kakutekile. Piga mama makofi tena. Sema watembelea. Suma mabarikiwa. Sasa yeye akikuja mimi nimeku. So kuna watu miaka 24 wamenifuata. Miaka 20, miaka 10 na ngapi? Zinamaanisha wanakula na wanashiba vizuri. Si ni ukweli? Kuna watu hawezi kufuata. They can't follow you if you are not satisfied. Amen. Secretary ino nanu muoko abe na halisesi. Senge no munyaka. Bwana asifiwe sana. Senge no sojonge no munyaka. Sasa nyinyi wachungaji is a challenge to you, to my pastors. Takana unakaa chini na unatafakari. Kwa nini mimi watu wananipenda? Wacha kukemea watu. Kaa tu mkutano, ita mkutano wako wewe na Yesu na Biblia. Useme Yesu, shida gani mimi watu wananipenda? Mwaka hujaisha watu wamenikataa. Miaka 2 wamenikataa. Mwezi hujaisha wamenikataa. Yaani walisema wewe mwezi kuhawata barere khalapi. Waliweza kumwenya tu. Mwezi hujaisha. Yaani bakaile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Stick to your grace. It's dangerous. Mwezi kukawa grace. And if you don't have grace, ask for that grace. When you are faithful, God is faithful. Amen. Endelea tuone mwalimu.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Wana revival tuwe mwili mmoja, roho moja.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kama tulivyoitwa katika tumaini moja la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio.
Bwana mmoja,
Bwana mmoja, tuseme sisi sote Bwana mmoja,
imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, masikini na sio masikini, Yatima, mjane, baba wa wote, aliye juu ya yote,
aliye juu ya wote Aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
katika yote na ndani ya yote.
Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Basi shida ndio hiyo hapo sasa. Kila mmoja wetu amepewa neema kwa kipimo. Moses. Nono mundu wa mwasitu kipimo na abirao. Nono nga abirao omundu nga acheka khabea. Nono bakosa. Hangola bitamba. Hala khabola maono katamba. Nomundu ama I'm wasting time. Bwana asifiwe. Kadiri ya kipimo. Na kipawa. Yes. So kama wewe si nabii, wachana na ofisi ya nabii. Wewe si bishop, usiwe bishop. Bwana asifiwe sana. Period. Na unaona sasa kazi bila shi. Bila mafuta huwezi kalisha hawa wazee. Utakalisha namna gani? Utakalisha namna gani? Bila mafuta. Hulume. Bwana asifiwe. Mafuta. Cha kinachofuata tukimalizia katika jina la Yesu.
Warumi 15, 12 hadi 15.
13.
13. Na tena Isaya anena, litakuwako shina la Yese,
Kutakuwako shina la Yesu
naye aondokeaye kuwatawala mataifa, ndiye mataifa watakaye mtumaini.
kutawala mataifa, ndiyo mataifa.
Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote
Mungu wa tumaini letu awajaze ninyi furaha yote.
na amani katika kuamini,
Ninawaombea amani katika kuamini. Muamini kwamba Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anainua. Mungu wetu anaponya. Mungu wetu anabariki. Haijalishi katika mapungufu yako, iko siku ushuhuda wako unakuja. Salamia jirani yako, mwambie iko siku ushuhuda wako unakuja. Usife moyo, usinione vibaya, yako inakuja. Haleluya! Amen.
mpate kuzidi sana kuwa na tumaini
Mpate kuzidi kuwa na tumaini katika Kristo, katika nguvu za Roho Mtakatifu.
katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. Katika nguvu za Roho Mtakatifu. Wacha kenda tasome nyingine. Nataka msome nyinyi nyote. Tuko pamoja. Nataka nyinyi nyote, kila mtu. We are one family. Msome nyinyi nyote. Soma tuone. Cha mwisho ni Yohana 17. That's my prayer. Yako inakuja. Soma tuone.
Kwa Yesu Bwana, nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 kuanzia aya ya 20. Wala si hao tu niwaombeao, lakini na wale watakaoniamini
Wote watakaoniamini ninawaombea kwa jina la Yesu, kwa sababu ya neno lao.
kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe
Muwe na umoja kama vile Baba mbinguni alivyo na umoja,
nami ndani yako,
kama vile niko ndani ya Kristo, nanyi pia muwe ndani ya mioyo yetu,
hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ili ulimwengu usadiki kwamba katika Revival Prophetic Living Ministries there is a servant of God, there is a prophet.
Amen.
Ndio
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
utukufu ambao Bwana amenipa, I have given to you and I have released to you.
Amen.
That's why naomba muwe ordained. Unapofanana hivi unapewa heshima. Bwana asifiwe sana. Unapewa heshima. Ndio utukufu ambao nawapatia. Ndio utukufu ambao nawapatia. Tupendane, tuwe na umoja, tusichukiane. Ukiwa na neno na mwenzako, maliza mapema, lisiishi ndani ya moyo wako. Na usitoke kanisa kwa sababu mmoja amekukwaza. Kanisa ni la nani? Ni la Yesu. Ikikushinda Netima, enda Mwanda. Ikikushinda Mwanda, enda Sirisia. Ikikushinda Sirisia, kuja mission.
Lakini usitoke kanisa ama usikae nyumbani. Mayalisi wawili. Mayalisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mayalisi ino lusimu bakhupira. Kekhale ngo liwiki karibu kataru kane. Mbawo mukendelelakho tawe. Ukhapana khwikhala engo Mayalisi. Kuja kanisani. Yesu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Mtoto iko na nafikiri sijui. Mimi mwenyewe hajui. Mimi najua. Iko naona jua mmoja amekaa nyumbani. Unajua Alice amekaa nyumbani, Mama Alice. Zaidi ya wiki 3. Haujajua? Naona mafuta yenye mimi niko nayo. Mama Alice. Pelekea Wangira. That's how we lose the blessings because of vikwazo ndogo ndogo. Mtu aseme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sitamwacha huyu Yesu.
Sitamwacha huyu Yesu.
Nini ifanyike?
Nini ifanyike?
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Na Yesu.
Na Yesu.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Mali yangu.
Mali yangu.
Mimi na Yesu.
Mimi na Yesu.
Vikwazo.
Vikwazo.
Hamutaniweza.
Hamutaniweza.
Kuanzia siku ya leo.
Kuanzia siku ya
leo. Somebody clap for Jesus. Miaka 7 ama miaka 21 ndio yule malaika arudi tena. You will wait another 7 Ati umekwazika.
years.
Nani ana hasara? Ndio sababu Paulo katika Warumi 8:31 anasema ni nini kitanitenga na upendo wa Yesu? Nini kitanitenga na upendo wa Yesu? Kuna wimbo inaimbwa, kitu gani kitanitenga? Ati wakumpea nini? Nyama. Anakaa nyumbani, ati alikuja mission, wanagawa soda ya kupata soda. Anakaa nyumbani. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni pilau?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni fitina?
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni maringo?
Hapana, nimekataa kabisa.
Unajua nilikuja tu na chair lady akaniangalia na maringo. Hivyo tu, mtu anakaa nyumbani. Ati alinipitishako tu kuku. Kitu gani kitanitenga na Yesu? Maji. Maji tu, maji ya shilingi 40. Hata sijui 20. Mtu anakaa nyumbani.
Nyumbani.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu?
Na upendo wa Yesu.
Na upendo wa Yesu.
Watu wa nje, nataka mrudie. Ehe, sema hakuna kitu.
Hakuna kitu Kitanitenga Na huyu Yesu.
kitanitenga. na huyu Yesu. Amen.
Amen.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? 400, vizazi na vizazi vinapoteza because you did not pay attention to sit before the Lord. Psalms 84:10 inasema kwamba siku moja kwa Mungu ni kama siku 1000. So utapoteza siku zingine 1000 because you just ulikaa tu nyumbani kwa sababu walikataa kukupa maji. Mimi nimepewa maji kwa sababu niko nahubiri. Hao ni wakubwa. Sasa usione mbaya. Kama chako sebamba kwa baye. Sebamba kwa baye kama chako. Akasina na wenye nse kuwa kwa kase kano. Mbona kwazika? Amen. Kitu gani kitanitenga na Yesu? Watoto kila siku.
Mbele za Mungu kuna register inapelekwa. Saa 3 malaika anachukua register. Saa 6 anachukua register. Saa 9 anachukua register. Kuna mtu anabarikiwa tu kwa sababu ya kukuja kanisani mapema. Mungu akikuja saa 3 ako kanisani. Saa 6 ako kanisani. Saa 9 ako kanisani. Mpatie. Bila maombi ya mchungaji, bila maombi ya askofu. Because you are faithful to the word of God.
Amen.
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 Mtu aseme sitakubali.
Sitakubali
kutengwa na upendo wa Yesu.
Kutengwa na upendo wa Yesu.
Kwa mambo ya ulimwengu huu.
Kwa mambo ya ulimwengu huu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ehe. Soma hiyo maombi tumalize, watu wasimame. Nimemaliza. Nimemaliza. Maliza tuone.
Ili wawe wamekamilika katika umoja.
Mkamilike wana revival katika umoja.
Ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Ulimwengu wa Bungoma na Kenya mzima ujue kwamba Yesu amenituma.
Ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Uwapende, Mungu wangu atawapenda vile ninavyompenda Mungu wangu. The same God will love you people.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami.
Hawa ambao Mungu amenipa sitaki nipoteze mtu. Wachungaji ambao mko hapa, sitaki nipoteze mtu hata mmoja. Sitaki.
Nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Sitaki nipoteze hata mtu mmoja.
Wapate.
Make sure unapoenda kanisani watu wako wote, kama wako mtembelee ndio uende kwako. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Make sure you know your people. They are there. Mwenye anakataa, Biblia inasema isipokuwa mwana wa muovu. Lakini akikubali kuvunjika, rejeshe yeye kanisani.
Amen.
Tusimame katika jina la Yesu. Aliyo Yesu aliyo. Aliyo Yesu aliyo.
Aliyo Yesu aliyo. Aliyo
mwana wa bantu. Aliyo Yesu aliyo.
Aliyo.